Asante sana. Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate atafuatiwa na Mheshimiwa Emmanuel Lekishoni Shangai. Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kutoa mchango wangu mdogo kwenye wizara hii ya utumishi ili na mimi mawazo yangu yachukuliwe. Moja, namshukuru Mwenyezi Mungu kunisimamisha kwa siku ya leo, lakini pili, namshukuru Rais kwa namna ambavyo anatuhangaikia Watanzania ili kuleta maendeleo ya nchi yetu. Lakini pamoja na shukurani hizo, mimi nitachangia katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni swala la management kwa maana ya TAKUKURU, sehemu ya pili itakuwa ni TASAF, ya mwisho nitaungana na wenzangu kuomba swala la ajira. Mheshimiwa Spika, utendaji wa TAKUKURU na ripoti yake sina mashaka nayo. Lakini Mheshimiwa Spika, utendaji huu wa TAKUKURU unakutana na vikwazo ambavyo tusipoviangalia kwa fedha nyingi zilizokwenda vijijini, usimamizi wake kwa upande wa TAKUKURU unakuwa ni mdogo kiasi kwamba ubadhirifu unaendelea kuwepo katika halmashauri zetu katika nyanja mbili. Moja, TAKUKURU hawana watumishi wa kutosha katika maeneo yetu. Ukizingatia maeneo yalivyokuwa makubwa, kunakuwa na watumishi watatu mpaka wanne kama ilivyokuwa Tunduru na wilaya vijiji vyake. TAKUKURU wanashinda kutembelea miradi yote ya maendeleo ili kuweza kufuatilia kama utaratibu wa manunuzi na force account unatumika kama inavyotakiwa. Lakini pamoja na tatizo la watumishi, lakini hawana magari. Huwezi kutembea zaidi ya kilomita 18,776 kufuatilia square meter, kufuatilia miradi ambayo inatekelezwa na halmashauri kama magari hakuna. Kwa kweli jambo hili linafifisha jitihada za kujenga uchumi, kwa maana miradi kutekeleza kwa kiwango kinachotakiwa. Force account ina utaratibu wake, lakini walio wengi waliokuwa wajumbe kutoka vijijini hawaelewi, wanatakiwa procedure zile zifuatiliwe. Usipofuatiliwa, tunaweka nyanja kwa upande wa watumishi ambao ni wa halmashauri kufanya yale wanayotaka. Matokeo yake wale wajumbe wanakuwa kinachoendelea akieleweki. Kama TAKUKURU watakuwa wanapitia miradi hii, haya mambo mengine yatashindwa kufanyika kwa urahisi zaidi, kwa sababu watakuwa wanaogopa muda wote watu wa TAKUKURU watakuja kuangalia utaratibu wa manunuzi unaendaje. Kwa hiyo naiomba serikali pamoja na kazi nzuri wanayofanya, lakini bado kazi hii inatakiwa ifanywe kwa hali ya juu ili malalamiko yaliyoko vijijini yaweze kupungua na miradi yetu iende kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Lakini katika usimamizi wa miradi hii, kwa upande mwingine, maeneo yetu malalamiko ya wananchi ni mengi. TAKUKURU wanakaa ofisini, hawatembei maeneo ya vijijini wakajua hili changamoto kutokana na tatizo la magari, kutokana na matatizo ya uchache wa wafanyakazi. Kwa hiyo naomba ufuatiliaji ukamilike, kwa maana waongeze watumishi TAKUKURU pamoja na magari ili waweze kusimamia miradi ya maendeleo vijijini. Jambo lingine ambalo nilipenda nizungumzie ni swala la TASAF. Kwanza tumshukuru Rais kuendelea kuwasaidia wananchi wetu maskini. Lakini sasa mwaka huu utaratibu umebadilika kidogo, ambao unaleta malalamiko na hauna tija kwa wanufaika wa TASAF. Tumesema hawa uwezo wao ni mdogo. Most of them wanakuwa wanapata mlo mmoja au hakuna kabisa. Tunawaambia kwamba watalipwa kutumia simu. Kama ameshindwa kula kwa siku mara tatu, atakuwa na simu ya kupokelea hiyo pesa? Kwa hiyo jambo hili limekuwa ni changamoto sana. Naomba ule utaratibu wa kupeleka fedha moja kwa moja kwa walengwa kwa kutumia magari basi uendelee, kwa sababu gharama yake ni ndogo kuliko kumwambia alete account number. Matokeo yake analeta account number ya jirani wake, wakati wanaposti jina linatofautiana, ile pesa inakuwa haiendi. Jambo hili kwa kweli limekuwa ni kero kwa wanufaika waliokuwa wengi, hela zao zinachelewa kwa sababu ya kuambiwa wapeleke account number.
Lakini pamoja na account number mnaanzisha utaratibu wa kulipa benki. Benki hiyo 27,000, 40,000 unamwekea benki. Mtu anakaa zaidi ya kilomita 100, anachukua nauli kwenda na kurudi 15,000, 30,000, anafuata shilingi 40,000. Tunawasaidia au tunawatesa? Kwa hiyo naomba wizara iangalie swala ya malipo ya TASAF kupitia simu yasitishwe, na swala kupitia benki halina manufaa kwa wanufaika, kwa sababu hata benki yenyewe yana makato ambayo yanalazimisha yule mnufaika naye mapato yake yaweze kupungua. Nadhani gharama ya benki ni kubwa zaidi kuliko kuwatuma watu kupeleka keshi pamoja na riski yote iliyokuwepo, lakini ni nafuu zaidi kuliko kutumia benki na kutumia simu. Lakini bado kunatakiwa tutoe elimu kwa hao wanufaika wa TASAF, wale wanaofanya kazi za kujitolea. Kama sio mnufaika anapewa shilingi 24,000. Akienda kufanya kazi, kama kazi inalipa 12,000, siku anapokea huko anapata 12,000, na ni mwenzake anapopokea 24,000 anapewa 12,000. Hii inaleta malalamiko. Kwa hiyo naomba waendelee kutoa elimu kwa maeneo yote kwamba anayefanya kazi tofauti ya kazi thamani yatalipwa kutokana na ile kama wanavyolipa wenzake, ili kuhakikisha kwamba watu wanaendelea. Lakini la mwisho kwenye TASAF, sifa. Sifa kwa kweli imekuwa jambo ni changamoto kubwa sana. Bado kuna malalamiko, wane sifa wengi wameachwa katika wanufaika hawa. Kwa hiyo naomba hizi sifa mzingatie kwa hali ya juu, kwa sababu sifa hizi ni umaskini. Lakini walio wengi ukienda kwa wanufaika wanaenda kupokea, unajua kabisa huyu ana uwezo wa kufanya kazi. Bado hatujawa makini kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba wanufaika halali ambao ndio tunaokusudia hawapati, wanapata wale wajanja wajanja ambao kwa kweli wana uwezo wa kufanya kazi kwa namna ni moja au nyingine. Swala la ajira, nipongeze serikali kwa kutangaza hii ajira, lakini bado manunguniko ya hawa walimu au manesi ni makubwa. Kila wanavyoomba huko vijijini hawapati, wanapata wa mjini tu. Kama sheria inaruhusu tugawe kama wanavyofanya wanajeshi. Mwenzangu ameongea vizuri sana pale. Jeshi la wananchi, polisi, magereza wanazigawa hizi kulingana na mikoa na wilaya. Nafasi hizi nafasi ukigawa wilaya, nchi nzima hii wasomi wamejaa. Walimu siku hizi vijijini huko wanajitolea kwa hali ya juu. Wahudumu wa afya wako wengi wamesoma, lakini inapotokea kuomba kwenye mtandao wanapata wa mjini tu, hawa vijijini sifa hawana. Kwa hiyo tunaomba sana serikali liangalie kwa hali ya juu, kwa sababu huko vijijini tunakotoka wasomi wamejaa, walimu wamejaa. Tunaomba muangalie hiyo kompyuta hizo muangalieni, zina macho. Wanasema wale tulisoma kompyuta wanasema garbage in garbage out. Sasa isiwe kama inatokea garbage in garbage out, wanatenga watu wa vijijini hawapati hizi kazi. Tunaomba mliangalie, mtutengee hizo nafasi kila mkoa, kila wilaya ipate, kila mtu hapa ana barua mifukoni mwao. Tuwasaidie hawa watu, tupunguze malalamiko ya ajira katika maeneo yetu. Sheria hizo kama haziruhusu, basi leteni turekebishe. Hao wenzetu wanaofanya kazi ya bodaboda wengi, hata ukienda Bolt sijui wapi utakuta wasomi kabisa, watu wenye degree wanafanya kazi hiyo. Wameshakata tamaa, ndio maana wanaendesha bodaboda. Sasa tunaomba mjitahidi sana katika hali ya kawaida, kwa kweli tuwajali watu wetu, hizi nafasi zigawiwe kwa uwiano, ili kila eneo lipatikane wasomi ambao wanafanya kazi. Hii itasaidia kitu kimoja. Huko vijijini sasa hivi wasomi waliofika na degree na diploma wanachekwa kwamba wewe umepoteza muda wako, umenikuta hapo mimi na jambo fulani, kwa sababu amemaliza degree yake anarudi kijijini na yeye analima au anaendesha bodaboda, kuna faida gani? Kwa hiyo wenzetu wale wanavijiji wengine wanaona kama modo ile si sahihi, kwamba kusoma unapoteza muda. Kwa hiyo tuwajali hao watu vijijini ili ionekane kusoma ni mali. Waangalieni waliomaliza 2015, 16, 17 waajiliwe, kwa sababu hao ndio waliokuwa wengi na wengi wako vijijini. Hiyo mitandao kule inasumbua kidogo. Kama anashindwa kupata nauli ya kwenda mjini, atapataje hela ya kuweza kununua pesa ya mtandao? Naomba sana wizara iliangalie hili. Kilio hiki kwa wadau ni kikubwa sana, wale wahitimu ambao wako vijijini. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Shukrani.